Turenda kuona mundu umwe wa nungunika, alinungunika akiwa mbele za Mungu, alikuwa anaitwa Habakuku. Habakuku moja, ukienda na mimi kwa kitabu ya Mungu, utapata mahali, mimi nasomanga Biblia ya Kikuyu, utapata mahali pameandikwa hivi: ngũtũra hĩndĩ ĩigana atĩa ngũkayagĩra ũndeithie na ũkaga kũnjigua. So Habakuku kuna ombi alikuwa nayo amepanga mbele za Mungu, but sasa alikuwa anaomba ni kama kila saa ama kila siku, but hakuona mafanikio. Kwa sababu kuna mambo ilikuwa imemfuata, kama tuseme alikuwa na watu wanamzingira, watu walikuwa wanamsukuma, watu walikuwa wanamuinda, watu walikuwa wako na nguvu kuliko yeye. So alikuwa na maombi mbele za Mungu. Kila mtu akipatwa na mashida fulani anaendaga mbele za Mungu kumwambia tafadhali nisaidie. So kukaonekana hata siku hiyo, wacha saa hii unaonanga kama uko na shida fulani na unaona Mungu kama hakusaidii, pia siku hizo za kitambo kulikuwa na mtu anaitwa Habakuku, na Habakuku wa siku hiyo ndio Habakuku wa leo. Pengine kuna ombi uko nayo mbele za Mungu na unaipelekanga kila saa kila saa na pengine hujasaidika. Habakuku pia alikuwa hivyo, na akapeleka ombi mbele za Mungu akamwambia nisaidie, nisaidie, na akiaga yeye anasema na akaga kũnjigua, na ũkaga kũnjigua, na ũkaga kũhonokia harĩ andũ arĩa matũmagĩra hinya, nĩkĩo gĩtũmaga ũnyonie o mathĩna. Yani akamuuliza Mungu, kwa nini mimi naonanga tu mashida? Kwa nini mimi sionangi tu mambo ile mazuri? Kwa nini mimi naonanga mambo mabaya tu? Nĩkĩ gĩtũmaga ũnyonie o mathĩna, ũkaga kũhonokia harĩ andũ arĩa matũmagĩra hinya? Kuna watu wanakuanga na nguvu kuliko sisi. Kuna watu wako na pesa kuliko wewe. Kuna watu wako na mdomo kubwa kuliko wewe. Tuseme ukiongea, yeye anaongea sana. Sasa Habakuku aliface watu kaa hao wenye hawakuweza kumsaidia vile alikuwa anataka. So akasema mwanangĩko no na maũndũ ma kũhinyanĩrĩria nomo marĩ mbere yakwa. Yani hakuona kitu mzuri kilikuwa mbele yake. Mwanangĩko, maũndũ ma kũhinyanĩrĩria, yani ni kama tuseme kama ni saba fulani ilikuwa mahali ili yake na anataka agawie hiyo saba, but watu wanamfinyilia tu, wanasema si yake, ahame mahali hapo. So kuna mahali umefinyiliwa na setani, kuna mahali umefinyiliwa kwa mwili yako, kuna mahali umefinyiliwa kwa mwili wako. Wacha nikutangazie asubuhi ya leo, Mungu anaweza kila kitu. Hakawii, hachelewi, na anaweza ingililia maisha yako na akubariki. So wacha kuogopa kwa yale unapata, ama wacha kuona Mungu uongee kama Habakuku. Siwezi taka uongee kama Habakuku ati ngũtũra hĩndĩ ĩigana atĩa ngũhoyaga ũndeithie na ũkaga kũndeithia. Hakuna vile Mungu hawezi kosa kukusaidia kama alikuamsha asubuhi. Kama alikuamsha asubuhi, hakuna vile hawezi kosa kukusaidia. Kwa hivyo atakusaidia. So Habakuku alijibiwa na Mungu akaambiwa, taikia maitho wĩrorere ndũrĩrĩ, nĩ taikia maitho wĩrorere ndũrĩrĩ, nĩ mũgũthĩnĩka na mũgegeare na mũgegeare nĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka. So kuna Mungu kitu alihaidia Habakuku juu alimwambia awaangalie vizuri, juu kuna vile ye Mungu amepanga kuwafanya. Pengine saa hizi unataabika ukitaka Mungu akusaidie, ye Mungu ashapanga venye anataka kukufanyia. Kwa hivyo mashida yako, mambo yale yamekukuta, mambo yale yanaenda kukukuta, Mungu naye amepanga yake, kwa sababu maandiko inasema alitujua kabla tuzaliwe kwa matumbo za ama tuandaliwe ama tukue kwa matumbo za mama zetu. So akamwambia angalia vizuri uone vile nitawafanyia. So usifadhaike kwa yale mashida unapata ama ile stress unaona mbele, kwa sababu Mungu anakuja kukusaidia. God bless you, God bless you.